Kwenye swala la gesi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tunahitaji gesi kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini ni ukweli vile vile kwamba mgandamizo wa gesi umepungua. Tumefanya nini kwa ajili ya kuhakikisha hilo jambo linakwisha? Mheshimiwa Naibu Spika, mmeona hata juzi tulieleza kule Madimba tunafanya utaratibu wa kuongeza compression ya gesi na fedha zimeshapatikana. TPDC pamoja na MNP wanafanya kazi ya kujenga ule mradi kuongeza kiasi cha gesi kiweze kutusaidia. Lakini vile vile mradi wa Ntori ambao ulisubiri kwa muda mrefu, na wenyewe tunajenga bomba jingine la kuongeza gesi kwenye pipe yetu tupate gesi nyingi zaidi ya kutosha. Na muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika, nyingine inayohitaji umeme zaidi. Ni kweli alivyosema Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati kwamba pamoja na Julius Nyerere kuwepo itatupa brief ya muda fulani. Baada ya muda huo umeme hautatosha. Na hautatosha kwa sababu gani? Tunaongezeka kwa idadi ya watu, viwanda vinaongezeka, na wachimba madini na wao wamejua kutumia umeme kila mahali. Kwa hiyo utaona mahitaji ya umeme yanaongezeka kila siku. Sasa tuna miradi ambayo tunaendelea nayo. Ndio maana mtaona tumesaini Malagarasi sasa hivi kwa ajili ya kujenga mradi wa Malagarasi ambao toka mwaka 82 unasubiri. Ruhuji, Rumakali, miradi yote hiyo tunaijenga kwa ajili ya kuongeza energy mix. Na hata kwenye renewables, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza kujenga mradi mkubwa wa sola kule Kishapu wa megawatts 150. Tunaanza kujenga miradi vile vile, tunakamilisha mazungumzo kwenye miradi ya upepo ili na yenyewe iweze kuingia kwenye grid. Tunaangalia kila mahali ambako tunadhani tunaweza kupata hata kama ni megawati moja iwepo kama chanzo, itupe uhakika, itupe nafasi ya kufanya matengenezo kwenye miundombinu tulionayo. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wakati uweze hata kutengeneza miundombinu. Kwa nini? Mahitaji ya umeme ulionayo na uwezo wa kuzalisha viko pale pale, tena vinatofautiana. Kwa mfano Pangani tulipata tatizo, maji yakaingia kwenye mgodi, Pangani nzima ikaenda off. Ilivyokwenda off maana yake ni nini? Mkoa wa Tanga, Kilimanjaro pamoja na Arusha ikaathirika. Kutengeneza kile kituo kimoja imewachukua zaidi ya wiki tatu, kwa sababu ni mgodi, maji yameingia kule chini, kituo kizima kimeanguka, hakiwezi kuzalisha umeme. Ninachotaka kusema Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba serikali inafanya kila linalowezekana kutuondoa kwenye hii changamoto. Mambo mengine yatahitaji muda, lakini mambo ya muda mfupi tunayo, tunayafanyia kazi, lakini tukubaliane pia kwamba kuna wakati mwingine wataona umeme unakatika, si lazima kwamba kuna upungufu wa umeme. Wakati mwingine ni miundombinu imepotokea shida. Nitatoa mfano, wakati mvua zinaponyesha mikoa ya Katavi, hata mikoa ya kaskazini, lakini Dar es Salaam kuna mahali ambako mvua imepeleka nguzo kubwa zinazosafirisha nyaya. Wakati mwingine niliona vijana wetu wenyewe wa TANESCO wanabeba nguzo kwenye matoroli ya punda. Kwa nini? Hata barabara yenyewe ya kufikia kwenye eneo la kwa ajili ya kurescue hawawezi kufika, lakini wanafanya kila wanachoweza kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Ninachotaka kuhakikishia waheshimiwa wabunge na mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya bunge, uzembe ndani ya shirika letu la TANESCO hauwezi kuvumiliwa. Inawezekana tusitangaze tumechukua hatua gani. Tunachukua hatua za ndani kila inapoitwa leo. Mtu yeyote ambaye anatukwamisha mahali fulani, tunahakikisha kwamba yeye anakwama kwanza kabla ya wananchi kukwama. Wananchi wanachotaka ni umeme. Ningeweza kuzungumza idara kwa idara tumefanya maboresho ya namna gani, si muhimu kwa sasa. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika nataka niwahakikishie kwamba tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, tumepewa maelekezo pamoja na kamati hii ambayo imetoa hoja hapa kwamba tukashughulike na matatizo ambayo ni udhaifu wa kiusimamizi. Yabaki yale ambayo yana sababu za kujieleza, lakini kama kuna mtu anatukwamisha basi tuone namna gani tunashughulika naye kwa haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati nataka kumalizia tu kwamba kwa wakandarasi wetu wa umeme vijijini, nimemsikiliza Mheshimiwa Ndaisaba na wabunge wengine, mkandarasi yoyote ambaye hajamaliza mradi kwenye miradi hii inayokuja hatumpi kazi. Hilo lilishazungumzwa na mimi sitanii. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tumetake stock wakandarasi ambao wana underperform, wote wale hatuwezi kuwapa mradi mwingine. Tutashughulika na wale ambao wanaweza kufanya kazi, hao tuwape kazi nyingine ili waweze kufanya kazi zaidi. Hivi tunavyozungumza tunamalizia vijiji tu kwa asilimia 95. Tunakwenda kwenye vitongoji, tuna vitongoji 64,000, tumeshaweka vitongoji 32,000. Hivi ninavyozungumza vitongoji tuna asilimia 50.1 tumepeleka umeme. Kuna changamoto moja ya kuamini kwamba umeme ukifika mahali fulani basi siku hiyo hiyo utaenea kila mahali. Tupeane muda, kwa sababu kazi ni umeme ufike mahali fulani, halafu inakuja hatua ya pili ya kuwapelekea wananchi. Na jambo la connectivity ni jambo la muda mrefu. Hata Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, Dar es Salaam pamoja na kwamba tuna umeme kila mahali, lakini asilimia karibu 80 ya wananchi wa Dar es Salaam hawajaunganishwa na umeme. Huwezi kusema kuwa Dar es Salaam haina umeme. Kwa hiyo tupeane muda tuweze kulifanya hili jambo, na nataka niwahakikishie kwamba waheshimiwa wabunge tunalifanyia kazi kwa nguvu zetu zote.